Kwa majina naitwa Yastani Sita Sikilawe. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo na nashukuru mahakama kwa kunipa amri ya kumzika mume wangu kwenye eneo ambalo nililolitaka.
Ulichokuwa unapinga ni nini?
Nilikuwa nataka mume wangu azikwe kwenye eneo ambalo alilosema. Nilikuwa naheshimu kauli ya marehemu aliyosema kipindi akiwa hai.
Nini kilitokea sasa?
Kilitokea ni ndugu niliwaelekeza sehemu ya kuchimba kaburi na baadaye kwenda kuchimba wakaenda kuchimba eneo lingine.
Na baada ya maamuzi hayo, labda utawashirikisha na nini?
Ndio nikitoka hapa nitawapigia simu, nishapata kibali cha kumzika mume wangu. Nitaomba tushiriki kwa pamoja.
Kwa majina naitwa Wakili Ephraim Philemon Kisanga. Nilikuwa nimeambatana na jopo la mawakili leo, siku ya leo, wakati wa usikilizwaji wa maombi haya katika pande zote mbili, ijapokuwa siku ya leo wajibu maombi wote watatu hawakuweza kutokea mahakamani, hivyo tulibidi tutumie vifungu vya sheria kuiongoza mahakama ili iweze kutukubalia kutusikiliza upande mmoja, baada ya jitihada za kutosha kuwapelekea wito wajibu maombi, na waligoma kupokea wito na baadaye wakazima simu zao kabisa, kwa hiyo wakawa hawapatikaniki. Na ukizingatia kwamba marehemu mpaka sasa yupo mochwari na hajaweza kuzikwa, na mashauri hili lilikuja chini ya hati ya dharura, hivyo isingekuwa vyema tuendelee kuwasubiri wajibu maombi wakati mwili uko bado hospitali. Kwa hivyo tuliweza kuishawishi mahakama tukaweza kusikilizwa upande mmoja, na mahakama imeweza kutuamuru na kuamua kuwa mleta maombi ameruhusiwa na mahakama hii tukufu kuweza kuendesha shughuli hizi za kimsiba kwa kumzika mume wake, na vile vile wajibu maombi wamezuiwa na mahakama hii kuweza kuhusika na swala lolote la kimsiba, nikimaanisha maziko ya mpendwa wao. Kwa hivyo kwa kifupi tunaweza kusema kwamba maombi ya mleta maombi Hyacinta Nicetas Kilawe yamekubaliwa na mahakama hii na ameruhusiwa rasmi kufanya maziko ya marehemu mume wake, baada ya kuwa sasa yeye na familia yake watakuwa wamekaa na kukubaliana mpendwa wao azikwe sehemu gani. Kwa hiyo kifupi ni kwamba maombi yamefanikiwa na Hyacinta ameruhusiwa kufanya maziko. Wajibu maombi walikuwa watatu. Wa kwanza alikuwa anaitwa Innocent Frank Mwanga, wa pili alikuwa anaitwa Robert Owenya, wa tatu alikuwa anaitwa Joseph Peter Tem. Na kuhusu mahakama kutoa amri ya kwa mjibu maombi kuweza kuwashirikisha ndugu, ni kwa sababu hapo awali wajibu maombi wao waligoma kumshirikisha mke, lakini yeye ameshauriwa na mahakama awashirikishe upande wa ndugu wa mume ili maziko yaweze kufanyika. Kwa hiyo kumshirikisha mtu na mtu kuamua kushiriki ni mambo mawili tofauti. Unaweza ukamshirikisha asiamue kushiriki, na ukamshirikisha akaamua kushiriki. Ni tofauti na mtu ambaye hajashirikishwa kabisa, maana yake anakuwa hafahamu chochote kinachoendelea juu ya mustakabali mzima.
Nilichojifunza ni kwamba tusiingilie familia za watu ambao tujue watu wametoka wapi. Mwisho wa siku tusimame katika misimamo yote na tuombe Mungu atupe wanaume zetu halali. Yes.
Na unawaambiaje sasa madada wa kazi ambao wanavuruga maisha ya watu kama hivi? Mtu alimchukua kwa wema kama dada wa kazi, lakini leo ndo amekuwa kisanga kwenye.
Wadada wa kazi napenda kuwashauri kwamba wakienda kwenye familia za watu wawe wema. Wasijaribu kuingia kwa undani zaidi kwenye familia za watu. Yaani wajifunze kwamba ile nyumba wanayoishi pale ni naye ni mmoja wa familia, ni kama ndugu. Kwa wasiende kinyume na utaratibu wa mambo ambayo si mazuri. Yeah.
Mfano katika hilo
Mfano ndo kama hivyo kwenda kuzaa na mume na baba mwenye nyumba,
kuzuia maisha.
kuzuia maiti, vitu kama hivyo.